Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumatatu yako inakuendea vema. Hali ishwari hapa studioni na kama kawaida tuko tayari kabisa kukujuza matukio na matokeo ya siku. Mienyi wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Mtazamaji, baada ya runinga ya TV47 kuangazia taarifa ya manabii wa uongo wanaowahadaa Wakenya kwa miujiza na madai ya kuponya virusi hatari vya ukimwi, serikali sasa imeweka wazi azma ya kupitisha mswada wa kudhibiti madhehebu mbalimbali katika juhudi za kuboresha uhuru wa kuabudu nchini. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema licha ya kuahirishwa kwa mpango wa ushirikishwaji wa umma, serikali inapania kuimarisha vita dhidi ya manabii wa uongo nchini na hivi karibuni watakomeshwa.
Tumeweza kuzungumzia swala zima la mambo ya wale ambao ni manabii wa uongo. Nafikiri hilo ni jambo ambalo tunakashifu kabisa wale ambao wanadanganya, na nafikiri uliona kabisa hata Wizara ya Afya na wale wahusika wadau walikuja na wakasema kwamba mambo kama hayo yaangaliwe zaidi. Kwa hiyo serikali imeweza kusema kabisa watu kama hawa wasipatiwe nafasi ya kuhadaa Wakenya. Kama kuna mswada yoyote ni vizuri watu waweze kushauriana zaidi. Nafikiri hilo sio jambo ambalo linafaa kuangaliwa, kwa sababu sisi wenyewe lazima tusikize Wakenya vile ambavyo wanavyosema. Lakini kama kuna mtu yoyote ambao wameona kama vile ambavyo vyombo vya habari vimeweza kuripoti na TV47, ni kwamba lazima tuambie Wakenya, na ni vizuri mnahamasisha. Kama kuna watu ambao wanasema uongo, basi watu wajue ndio wasiweze kutapeliwa na watu wakisingiziwa kwamba wao ni watu wa kanisa na kadhalika. Ukikumbuka kwamba kuna lile swala zima la Shakahola. Ikikuja kwa mambo ya watoto ambao bado hawajakwenda, the transition of our kids to school, yes, it is true. My friend from the Citizen, there could still be students who are yet to go to report to grade 10. And those are the ones that then we need to look at as a government and using the various ways in which we are able to finance them. There is a presidential bursary scheme, there is a ministerial, there are quite a number of ways, including the member of parliament and the counties. So they are properly identified and they are assisted. And even also Kenya.
Mtazamaji, bila shaka mwendo wa saa 10 jioni ya leo tutakuwa tuna peperusha makala hayo kwa mara nyingine, labda iwapo haukupata nafasi kutazama usiku wa jana, leo saa 10 tutakuwa tunarejelea makala hayo, usikose. Kwingineko ni kwamba wabunge wa kaunti ya Nyamira wakiongozwa na mbunge wa North Mugirango Joash Nyamoko wako mashinani kukagua miradi mbalimbali katika shule za kaunti ya Nyamira inayofadhiliwa na serikali ya Kuwait kwa lengo la kutathmini maendeleo na ubora wa utekelezaji wake. Hii ni baada ya baadhi ya wanakandarasi kususia utekelezaji wa miradi hiyo licha ya kupokea malipo. Na ziara hii leo imeanzia katika maeneo bunge ya West Mugirango na North Mugirango, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Kombo Alfayo.
Naam, asante sana. Ni katika majengo ya afisi za County Commissioner wa kaunti hii ya Nyamira ambapo wabunge wanne wa za maeneo bunge ya eneo hili la Nyamira wamekuwa wakifanya mkutano na Wizara ya Elimu pamoja vile vile na County Commissioner akiwa mwenyekiti ili kuhakikisha kwamba wanaangazia baadhi ya miradi ile ya Kuwait katika shule za kaunti hii na katika maeneo bunge zao mbalimbali, wapo yamefikia wapi. Kumbuka kwamba baadhi ya miradi iliweza kukwama huku wanakandarasi wakifika ule wakati ambapo rais alikuwa mwaka jana hapa katika kaunti ya kizindua, na miradi hiyo ikaweza kukwama, huku wizara ikiweza kusema kwamba baadhi ya miradi hii imeweza kusimamishwa, wanakandarasi wakaweza kufurushwa, huku ikiwa tayari kutangazwa kwa wanakandarasi wengine, kama vile vile mradi ule wa shule wa ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi pale Egesieri na baadhi ya shule zingine. Tutakuwa wanatembea katika ziara ya siku 2 ikiwa inaanza hivi leo, na hizi ndio baadhi ya kauli ya wabunge ambao wamezungumza tu baada ya mkutano huo kabla waweze kuelekea katika shule mbalimbali. Hebu tupate kusikia.
Nyamira County, na tumefika hapa kwa sababu ya kufuatilia ile project ambayo ilianzishwa in 2008 ambayo ilikuwa launched about 3 years ago. Kwa hivyo tumekuwa na kikao na wale ambao wanahusika, the consultant, the stakeholders kutoka Ministry of Education na sisi kama viongozi, Ili tujue the actual status ya hii project.
And every time the monies are being removed because of the stalling nature of the contractors and the non-performance nature. We insisted as members of parliament from Nyamira that we must come on the ground with the ministry officials because they keep giving us reports which are more of theory and not really reflecting what's taking place in the ground. So we have come here to witness and to do our role as oversight of parliament and ensure that these projects are completed. Because in some cases, contractors went, demolished existing schools and said they will be out of there within 6 months, did makeshift classrooms, and then left the projects midway. Our children are now studying outside, and the members of the community and school boards are coming to members of parliament asking them to input CDF in a project that's donor funded, which is technically impossible.
Kama hiyo Gesieri ni moja yao. Hata sisi wale ambao tuko hapa ground tumekuwa tukipita pita, tumeona kuna shida. Wale macontractors bado kuna wengine ambao hawajakuja kwa ground. Kwa hivyo tumekuja hapa, wamesha tupatia information kidogo kidogo, kwa sababu hao watu kwa nini hawajaingia na vile wamefanya, lakini tumewaelezea, tumesema ya kwamba tunaenda kuona kwanza, ndio sisi sote pamoja kwa kauli moja tuseme ni nini itakuwa kwa wale ambao hawataki kufanya hiyo kazi. Na mnajua hii kazi ilikuwa na time frame, ingeisha last year December, lakini wametueleza imekuwa extended up to next year January.
Kama kwangu kuna contractor wamefanya Menyenya 90%, Manga 90%, kuna Gesebei is at zero. Contractor alikuja na akahama. So kama ministry ingefanya hima wapeane wale ambao wameonyesha ya kwamba wako na uwezo waendelee na hizo projects under the same terms. So hiyo ndio imetuleta hapa, sasa tunaelekea ground.
You will recall that this fund was given to the people of Nyamira because we came through for post-election violence refugees who were housed in our schools and feet. And as an environmental mitigation plan, that is how this funding was brought. I cannot understand as a lawyer how a contractor who has issued a performance guarantee, a performance contract, can take as long as they have taken to deliver. If anybody is playing monkey business and sabotaging the implementation of this donor-driven program, I am telling you, we will be coming for you as Parliament.
Naam, asante sana. Sasa hivi wabunge hawa wanaendelea kufanya matembezi, lakini tutakuwa tunakutaarifu katika taarifa zetu za baadaye. Hizo ndizo kauli zao. Sina la ziada ila kukomea hapo. Langu jina ni Kombo Alfayo kutoka kaunti ya Nyamira.
Asante sana Kombo Alfayo kwa uketo wa taarifa hiyo. Bila shaka tunazidi kukutaarifu na ni kwamba kaunti ya Samburu sasa imerekodi mafanikio katika mapambano dhidi ya ukeketaji, huku takwimu za juzi zikionyesha kuwa kiwango cha mila hii potovu kimeshuka kutoka asilimia 86 hadi asilimia 76, hatua inayohusishwa na ushirikishwaji wa vijana na wazee wa jamii hiyo. Geoffrey Ondieki na maelezo zaidi.
Samburu, moja ya kaunti ambazo kwa muda mrefu zimehusishwa na viwango vya juu vya ukeketaji, sasa inashuhudia mwanga wa matumaini, takwimu mpya zikionyesha kupungua kwa kiwango cha ukeketaji kutoka asilimia 86 hadi asilimia 76, ishara ya mabadiliko taratibu ndani ya jamii hii ya wafugaji.
Of course, we are still very far away from a zero, but we are making huge strides. I can say we are making strides because we were at 86, we're now at 76. 10% down is an improvement, especially FGM being a cultural practice, not just a cultural practice, but a rite of passage.
Mafanikio haya yanahusishwa na mbinu mpya ya kuhusisha makundi yenye ushawishi mkubwa katika jamii, wakiwemo vijana na wazee ambao huchukuliwa kuwa na sauti kubwa katika masuala ya ndoa.
We've done a lot of community engagements, starting from dialogues, community dialogues, At the community level, we've had male engagement, engaging the Samburu elders, who are the gatekeepers and who are the decision makers in our community. We've also engaged the Morans. The Morans are, we normally look at them like perpetrators of violence against girls because these are peers.
The conversation around the shift of conversation on FGM is really shifting because we have taken many Morans to radio stations. This is one of indicators that will tell you people have started embracing change. For them to go and speak even in a radio to sensitize other peers on the need to stop FGM, I call it as a milestone because it's a conversation that when we were starting, they never wanted even to hear that men are being told issues around FGM. They believe this was women issues. Why are you coming to tell us? And now we have champions who have even gone further to communities and even use of social media to tell other young Morans that we need to stop issues around FGM.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.
Asante sana Geoffrey Ondieki. Na wito unatolewa kwa jamii kuungana katika vita dhidi ya ukeketaji nchini ni wito wa Waziri wa Jinsia, Utamaduni na Huduma kwa Watoto Hannah Cheptumo akizungumza katika eneo bunge la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, katika hafla ya kuhamasisha jamii kuhusu vita dhidi ya ukeketaji. Waziri Cheptumo amesema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba bado kuna jamii zinazoendeleza ukeketaji kwa watoto.
Tunafuatilia kusema lazima tuhakikishe watoto wetu wanaishi vile Mungu alikusudia. Wakati Mungu aliumba binadamu, alimpatia kila kitu katika maisha yake. Alimpea macho, akampatia meno, akampatia miguu, akampatia mikono, na kuna mambo ambaye hatuioni, lakini Mungu aliweka kwa sababu fulani ama fulani. Lakini kwa sababu tunaamini Mungu, na sisi wengi ni watu wa kwenda kanisa, wengine wanaenda msikiti, wengine wanaenda kwa temple. Tunasema ya kwamba hakuna dini yenye inakubalisha mambo ya ukeketaji. Mnanisikia kweli? Na kama kuna dini yenye inakubalisha mambo ya ukeketaji, hii wimbo na hii kanisa tunaenda kila Jumapili, tutaenda mbinguni kweli? Tutaenda? Tutaenda kumwambia nini Mungu tukifika pale? Ati tulibaki pale tukimsaidia kuumba watu, kusema toa hii, toa meno mbili, wengine wametolewa meno na hakukuwa unataka, wengine wakatoa hii yenye mtu mwingine amesema ni mlima.
Mtazamaji, tarehe 27 mwezi huu wa pili nitaingia katika kaunti ya Nakuru kwa kishindo na sitatishwa na yeyote. Haya ni matamshi ya aliyekuwa naibu rais na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua, ambaye amedai kuwa alizuiliwa na polisi eneo la Maraigushu Jumapili kwa agizo la gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anaarifu zaidi.
Baada ya ibada ya Jumapili, kinara wa DCP Rigathi Gachagua alitarajiwa kufika eneo hili la Kinamba saa 8:30, akifika saa 11 jioni baada ya kuzuiliwa na polisi kuingia humo, akimwelekeza kidole cha lawama gavana Susan Kihika.
Huyu gavana wa Nakuru Susan Kihika na bwana yako, hii Nakuru hapana private property yenu, na nyinyi hamuna title deed ya Nakuru. Hapana tisha Rigathi Gachagua ati hawezi kuja Nakuru. Nakuru si ya mama yako, Nakuru si yako, Nakuru ni ya Wakenya wote, watu wa Nakuru. Harambee!
Wakiwemo wandani wake walifadhaishwa mno na mfumo wa siasa za ukiritimba kwa kutumia maafisa wa polisi, wakisema hiyo ni siasa mbovu na haifai katika Kenya ya leo.
Katiba yetu imepeana ruhusa ya kwamba kila mtu nchi hii ako free kwenda mahali ambapo anataka kwenda.
Wacha kuset up police against the people. Stop misusing the police.
Wacha raia wachungwe na kila mtu ako na haki, hata kama unaishi Nakuru.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara akipasua mbarika kwa madai kuwa watu fulani walimshawishi kwa shilingi milioni 50 ili kugura chama cha DCP na kusema kuwa bura yake habadili na rehani.
We must refuse him. Lazima aende na niĩ ndoigire niĩ ndirĩ thogora, niĩ gũtirĩ mbeca ũngĩhe nyendie rũrĩrĩ, ndirĩ mbeca ona ĩmwe, ndĩreragĩrwo milioni 50. Niĩ ndĩramera niĩ ndirĩ mũhuko wa milioni 50.
Gachagua ameratibu mkutano wa kisiasa jijini Nakuru utakaokuwa na msururu wa ziara kutoka Mai Mahiu, Longonot, Naivasha, Gilgil, Kikopey kabla ya kuingia humo kuwahutubia wakazi.
Tunaingia Nakuru na tunaambia Susan Kihika, hiyo siku unasema unatumana, wewe tumana.
Nakuru tutakuja leo, tutakuja kesho, tutakuja kesho kutwa, tutakuja next week.
Tarehe 27 I'll make a grand entry to Nakuru County. Neguo.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Na hayo yakijiri, mkazi wa Siaya analilia haki baada ya kudai kugongwa na msafara wa viongozi wa chama cha ODM uliokuwa ukielekea katika kaunti ya Busia kwa mkutano wa kisiasa uliofanyika jana Jumapili. Emmanuel Odipo anasema aligongwa na moja ya magari katika msafara huo katika eneo la Sega kwenye barabara kuu ya Kisumu Busia, kaunti ya Siaya. Ingawa hakupata majeraha ya mwili, Odipo anadai alipata hasara kubwa baada ya matunda aliyokuwa akisafirisha hasa machungwa kukanyagwa na magari ya msafara huo. Odipo sasa anakadiria hasara aliyopata kuwa shilingi 2,000. Ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuhakikisha wanaheshimu wananchi wa kawaida na kulinda mali yao wanapokuwa katika ziara za kisiasa.
Mimi chenye ningeomba, hata kama kuna msafara inaelekea kwa barabara, iko kwa barabara, wajaribu kuacha njia mwenye hata mwenye ako mkono huu mwingine anaweza pita. Si vizuri kujaza magari barabara yote, si msafara wa rais. Msafara wa rais ndio tunajuanga ikitoka huko inajaza barabara, tunafaa tusimame kando. Na hiyo ni msafara wa kisiasa ambapo kama wanafanya siasa zao wanafaa wajue pia sisi wananchi tunafaa kupita. Bado wanatuhitaji leo na kesho nyingine. Ambapo akitugonga akituua wanatarajia nini kesho? Naomba afadhali hata kama kuna haraka ya namna gani, wajaribu kuangalia na mwananchi wa kawaida pia apate nafasi ya kupita. Kwa sababu unapokimbia unaenda pale unataka kuhudhuria hiyo mkutano, bila mwananchi huwezi kuhudhuria hiyo mkutano. Unatarajia wananchi wao hapo ndio mtaongea, lakini ukianza kugonga wananchi kwa barabara, unaenda kuhutubia wananchi wa gani?
Na vituo vinane vya uhifadhi wa misitu vimenufaika na ufadhili wa shilingi milioni 2 kila kimoja ili kuimarisha juhudi za utunzaji wa misitu katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Akizungumza wakati wa hafla ya kutia saini makubaliano hayo, afisa mkuu wa huduma ya misitu nchini Alex Lemarkok amesema kuwa makubaliano hayo yamefikiwa kati ya serikali na huduma ya misitu, huku ajenda kuu ikiwa ni utunzaji wa mazingira. Serikali ya kaunti ya Bungoma kwa upande wake imesisitiza kuwa itahakikisha misitu inalindwa ipasavyo na kwamba fedha hizo zitatumika kwa uwazi kufanikisha shughuli za uhifadhi.
The main objective of this project is to address the livelihood issues, value chain issues, conservation, and as well as also ensuring that we restore our water towers, the Mount Elgon ecosystem and the landscape. It is going to focus on the gazetted forests, that is the protected area, and also the farmlands. We are also looking at the value chain of certain food crops, and also those that empower communities economically, like the coffee, which is going to be our focus crop within this region. We are targeting 8 forest stations and therefore 8 CFS. This project is going to basically reach out to communities that live within the forest, adjacent to the forest, and it's going to benefit up to 60,000 individuals at the end of the project. It's a 5-year project, and basically it is already being implemented jointly.
Want to tell everyone that this project, with the assistance and with the partnership of the county government, we will be able to support the project and to ensure that it succeeds. We are the people who are on the ground. These are our people. The ecosystem is within our county. So we will be there all the time to monitor and to work with them to ensure that the trees they are planting, the targets they have been given are met.
And this project is going to assist the livelihoods of our communities, especially those who are adjacent to the forest.
Zimekatika dakika 20 mtazamaji, baada ya saa 7 mchana saa za Afrika ya Mashariki. Tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be. That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics often need to increase their workloads to keep getting the same sense of satisfaction from work. This rise in tolerance is a common sign of addiction.
I never managed to disconnect. I'm not trying to prove myself to other people only. I'm also trying to prove something to myself and to show the people I grew up with that I'm someone worth noting. I'm someone worth respecting as well. And another reason is because I'm the firstborn, first of 6 children. So I wanted to be the one who to make sure that I'm out of their pockets and I can carve my own way by myself.
Workaholism isn't necessarily about the number of hours you work, but about your ability to put it aside. If you can't step away, it can lead to chronic stress.
Now I'm thinking about work all the time, less contact with friends. So people are like, dude, let's hang out on Saturday. Sorry, man, no, I have to work. I started missing very simple things such as calling my mom. And for a guy who grew up with a single mother, that's not the greatest thing to do. And from there onwards, I'd missed my best friend's birthday as well.
I became concerned with
Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7, nyizidi kukutaarifu. Wizara ya Elimu inapoendelea kufanikisha mtaala wa elimu ili kuhakikisha wanafunzi wanazamia taaluma zao wakiwa wachanga, katika kaunti ya Nakuru wana mitindo chipukizi wanaendelea kuibuka. Rihanna Odero ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 7 mwenye umri wa miaka 11 katika shule ya msingi ya PCEA Jitegemee anatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika jukwaa la kimataifa kwenye sanaa ya uanamitindo. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Katika shule ya msingi ya PCEA Jitegemee Nakuru Magharibi, mwanamitindo chipukizi Ryan Odero anazidi kunoa makali yake. Baada ya kuibuka mwanamitindo wa kwanza chipukizi kitaifa, ataiwakilisha Kenya kwenye taifa la Dubai mwezi Oktoba, kisha ipeperushe bendera ya Kenya kwenye taifa la Marekani Disemba mwaka huu.
On 2025, I won Little Mr. Kenya, Nakuru County, and First Prince of Kenya. Yes, and soon I'm proceeding to Dubai on October and USA December.
Ndoto yake ya wanamitindo ilianza mwaka 2023 baada ya kutazama kipindi kimoja kwenye runinga. Ryan alianza mazoezi ya wanamitindo, fanikio lake la kwanza likiwa kuibuka mwanamitindo bora katika shule yake na baadaye kaunti ya Nakuru. Sasa hivi akiwa ameiletea fahari familia yake, shule na kaunti yake.
He started modeling in 2023 and it's an industry that is full of ladies. So him coming to tell us that he wants to model, we saw that that is a way to fill the gap.
On YouTube, I saw a man called Gavin, and I really liked how he modeled, so I wanted to be like him.
Anapotarajiwa kupaa katika ngazi ya kimataifa na kuiwakilisha Kenya katika taifa la Dubai na Marekani. Vilevile anajizatiti kuhakikisha anaiweka hai ndoto yake ya kuwa wakili, mfano bora wa mfumo mpya wa CBE.
Since grade 4, he has been performing well and also always he has been confident in presenting our schools in many occasions.
He has been a good boy and he's my brother. He's been concentrating in class. He's been responsible all along.
Mike Chalo, TV47.
Na leo ikiwa ni siku ya kifafa duniani, wagonjwa wa kifafa katika kaunti ya Kisumu wameibua wasiwasi kuhusu hali ya matibabu katika vituo vya afya. Tunaungana naye mwanahabari wetu Laban Shikokoti aliye katika hospitali ya Jaramogi jijini Kisumu kwa mengi zaidi. Shikokoti.
Na bila shaka nipo katika jiji kuu la Kisumu na hasa katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga, na hapa nina waathiriwa wa ugonjwa wa kifafa ama kwa Kiingereza epilepsy. Leo ikiwa tu ni siku ya kifafa duniani, tunataka tu kutambua, je, hawa wanapata huduma za kiafya kwa njia inayostahili? Nazungumza tu naye hapa kiongozi ama shujaa ambaye amepambana dhidi ya ugonjwa huu, na hapa tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na tueleze iwapo mnapokea huduma ambazo zinahitajika wakati huu ambapo mnapigana ama mnatia jitihada za kukabili ugonjwa huu wa kifafa. Tuanze kwa jina lako.
Jina yangu ni Lois Akinyi Omondi. Kwa saa hii niko Jaramogi. Jaramogi niko kama ambassador wa mental health. Hatupati bile sawasawa juu kwa maana ya kwanza kitambo tulikuwa kwa insurance hiyo yenye ilikuwa inaitwa NHIF, na kwa saa hii tuko kwa insurance ya SHA. Hiyo yenyewe yenye imekuwa ikikusumbua, inatusumbua sana. Kwa hivyo serikali ya kwanza walikuwa wamesema wanakata wafanyikazi 2.7% kwa the salary ile wanasaidia nayo wale wenye hawajiwezi kama sisi. Na kwa hivyo hivyo tukienda kwa hospitali ya kwanza tunaambiwa hakuna ile pesa yenye serikali inalipa. Kuanzia hiyo tunayo kwa SHA ile tumeambiwa lazima ukue referred, na hiyo pia inatuletea changamoto ile unapata wale wengine wenye wako na mental health, mental disability and mental illness, wale wenye wako na mental and behavioral. Kwa maana kama unaambiwa lazima uanzie hata ile level 4 ama level 2, saa zingine inakuwa changamoto. Ya pili unapata kama hizo mahospitali yenye wanatuambia tuende, hakuna consultants na tena hakuna ile hizo madawa zenye tunatumia because kila mtu anatumia dawa according to the doctor instruction, na hiyo inafanya watu wetu wengi wanatumia prescription which is not valid.
Sasa kwa mtazamo wako, Kipi kifanywe ili muhakikishe kwamba mnapata matibabu kwa njia inayostahili, kwa haswa ikizingatiwa kwamba umezungumzia changamoto ambazo mnakumbana nazo wakati wa SHA ama kupitia bima ya afya ya SHA?
We need our own. Sasa tunaomba serikali ile watusaidie, na tena the same serikali wajafanya waja they have not tightened the nuts on the Disability Act. Ile unapata ile changamoto pia yenye tunapata sana ni ile our support system. Hawa ndio wanakuwa wanatupiga, tunakosa chakula, hata manguo. Ile inafanya hiyo mental disability yenye tunayo ina tunakuwa more severe. The government have left us, and it is the same way our parents, caregivers, support system wametuacha, na sisi sasa tuko tu. Na kitambo ulikuwa unapata kuna watu wenye walikuwa wanaweza hata saidia sisi ya hata kununua, hata mtu anakupea hata mandazi uende ukule, but ukiangalia kwa maisha ya sahii, maisha iko ngumu and it's a trigger, so we are becoming more vulnerable and we are not even able to be staying in this society.
Asante sana. Naam, bila shaka kama ulivyosikia, hicho ni kilio cha wagonjwa ama waathiriwa wa ugonjwa wa epilepsy katika kaunti hii ya Kisumu, wakiwa wanataja tu changamoto ambazo wanakumbana nazo wakati wanatafuta huduma za matibabu ili kuweza kukabili ugonjwa huo. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Tusonge mbele na ni kwamba leo tunakupeleka katika kaunti ya Makueni ambako zaidi ya akina mama 20 wamefariki kutokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, hali inayojulikana kitaaluma kama postpartum hemorrhage. Huu ni ugonjwa unaojulikana na kutibika iwapo huduma sahihi zitapatikana kwa wakati. Mwishoni mwa mwaka jana, familia mbili ziliingia katika maombolezo baada ya mama wawili kufariki muda mfupi baada ya kujifungua, mmoja wao akiwa amejifungua pacha. Na kando na takwimu hizi, kuna watoto wachanga wasio na mama, familia zilizovunjika na jamii zilizojaa hofu. Mwandishi wetu Philip Ngumu ametuandalia simulizi ya familia hizi na jinsi zinavyosukuma gurudumu la maisha.
Katika boma hili kijijini Chusiani, Mtito Andei, kaunti ya Makueni, maisha yalibadilika upesi, ili likichangia kuondoka kwa vigelegele vya shangwe vya ujio wa baraka ya mwana na kuleta ukimya mkubwa. Badala ya kicheko cha mama ikasalia kwa huzuni, kifo kikatokea hapa. Mwishoni mwa mwaka jana, mama mmoja alijifungua pacha, watoto wawili wenye afya, lakini muda mfupi baadaye alianza kutokwa na damu nyingi.
Saa 10 na dakika 42 niliongea na mke wangu, tukaongea, akaniambia nimefanya operation, natolewa watoto wawili. Akaniambia hakuna pahali na Kenya nasikia ni kizunguzungu kizunguzungu. Nikamwambia usitembee, kaa pahali pazuri. Sasa hii harakati kitu kama saa 6 kapiga simu, kuna mtu anachukua, kapiga tena, kuna mtu kapiga tena, kakuwa kuna mtu anachukua.
Taarifa za hospitali zikieleza kuwa alifariki kutokana na kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, hali ambayo wataalamu wa afya wanasema inaweza kuzuilika endapo msaada wa haraka ungetolewa.
Kaniambia aliendelea sana, tukaona aidha viko kitu alisahau. Ah, hiyo mambo ya kusahau mimi sitaki kusikia. Mlimpiga picha? Ndio. Mlimpiga picha. Mliona nini? Hakuna. Na sasa mlikuwa mnampeleka wapi?
Siku chache baadaye alizikwa, mapacha wake wakabaki bila kumfahamu mama yao.
Saa hii mimi niko na uchungu kwa kupoteza mtoto wangu wa kwanza, na pia ameniachia watoto wawili wadogo sana. Na sasa kwa hicho kitendo kinaniuma roho yangu sana, lakini naomba Mungu anipe neema na hata hao watoto vile watalelewa Mungu ajue. Na tena naomba kwa serikali ya Kenya, Kivutha Kibwana.
Yeye si mama wa pekee. Katika miezi ya hivi karibuni, zaidi ya kina mama 20 katika kaunti hii ya Makueni wamefariki kutokana na hali hii ya kuvunja damu.
Karen Bahati, japo alikuwa mama wa mara ya kwanza, hakuwa na bahati ya kumwona mtoto wake.
Kulea mtoto akuje kufika 20 years na akuache wakati ameanza kushine ni kitu kinaniumiza moyo sana na kimenisukuma sana, na singeangalia tena mtoto wake akiendelea na kuteseka ama akihangaika. Nikawa pia mimi nimepata mtoto, niko na mtoto wa 2 months. Na nikaona tu ni vizuri na ni vyema nisaidie huyu mtoto wa sistangu asije akasuffer. Ndio nikatoa maamuzi ya kumnyonyesha. Juu ya kupass kwa sistangu niko na depression. Sasa inakuwa maziwa haiflow vizuri, lakini katika hiyo hali tu bado naendelea na kumnyonyesha.
Mapema Disemba mwaka uliopita wa 2025, familia mbili ziliandamana hadi makaburini badala ya kurejea nyumbani na mama zao wakiwa hai.
Huo siku nilisumbuka na mtoto. Saa 10 ikifika nikasikia daktari anauliza, nani ako na mgonjwa ako ICU anaitwa Karen? Kasema ni mimi. Kaniambia unahitajika huko. Si nikatoka nikamuita nyanya yake msichana. Tukaenda tukapata ashaenda.
Kwa mwezi mmoja hospitali moja inakufia watu wanne. Tunaweza linganisha na huko vijijini, watu wameanza kusema watazalia huko vijijini kwa sababu vifo vimezidi hospitalini kuliko vijijini.
Kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua hutokea ghafla bila matibabu ya haraka. Wahudumu wenye ujuzi na damu huchangia mama kufariki katika kipindi cha saa chache. Kwa mujibu wa maelezo muhimu katika tovuti ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, vifo hivi husababishwa na ucheleweshaji wa kutambua haraka, ucheleweshaji wa rufaa na ukosefu wa damu na vifaa muhimu hospitalini. Profesa Anne Kihara ni mhadhiri na rais wa muungano wa wataalamu wa afya ya kina mama ulimwenguni.
We know in this country, postpartum hemorrhage, better known as bleeding after childbirth, is the major killer of our women. What is the problem? One, identifying and being able to examine how much blood she has already lost in the process of labor. Some are laboring at home, some are laboring under the skilled birth attendant, and that is really what we want to advocate. Most of our women, 90%, should be in the hospital to be able to get appropriate and timely care.
Athari zake hazimaliziki hospitalini. Watoto wanabaki bila mama. Nyanya, babu na baba hulazimika kuwalea watoto wachanga huku wakibaki na majonzi mazito na jukumu kubwa la malezi. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. anasema suala hili limekuwa kero na linafaa kuchukuliwa kwa makini, akiwataka wahudumu wa afya kuwajibika kikamilifu.
Na nimewaelekezea wafanyikazi wa Makueni ambao wako katika huduma ya afya wajue kwamba watu ambao wanakuja kupata huduma za dharura wanakuja hospitali kwa sababu hakuna mahali pengine wanaweza kusaidika. Na mtu akiwa mahali kama hapa Ngaka, kabla hajasaidiwa aende mahali pengine, huo mtu anaweza kuaga dunia. Kama ni mama mjamzito anaweza kuaga dunia barabarani, kama ni mtoto anaweza kuaga dunia kabla hajazaliwa. Na hilo ni jambo ambalo tunalishughulikia ili tuhakikishe kwamba hatupotezi wanawake wakizaa ama tupotezi watoto wakati wanazaliwa.
Takwimu ya pamoja ya kitaifa ya kutathmini vifo vya kina mama wakati wa kujifungua inaonyesha kaunti ya Nairobi kama kaunti inayoongoza kwa vifo vya kina mama zaidi ya 300, ikifuatwa na kaunti za Nakuru na Garissa, Makueni, Nyeri, Wajir na Bomet zikiwa na visa vya chini kila mwaka. Katika vijiji vingi vya Makueni, ujauzito sasa unaandamana na hofu, baadhi ya wanawake wakijiuliza kwa sauti za chini, je, nitaishi baada ya kujifungua?
Sijui tutasurvive aje juu cause hata saa hii mahali imefika hata wamama wameanza kuwa na wasiwasi. Cause unaweza kuwa unafikiria umebeba mimba, hiyo ndio raha ya ndoa, lakini imekuwa ni siku yako ya mwisho. Aki huyo rafiki yetu ametutia sisi kama wamama, ametutia wasiwasi wa maboma zetu. Wanaume sahii kwa kijiji hata hawana amani na mabibi zao. Cause Raha ya ndoa ni mtoto jamani, na mwanaume kuwa na bibi. Sasa mwanaume amebaki bila msaidizi.
Kiti hiki kiko tupu ni kumbukumbu ya mama ambaye alipaswa kuwa hapa akilea watoto wake, hili likiwa ni janga la kibinadamu linaloacha makovu ya kudumu kwa jamii nzima. Wataalamu wamehimiza ushirikiano kwa washikadau wote ili kupunguza visa hivi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Philip Ngumo.
Asante sana Philip Ngumu kwa taarifa hiyo. Na kaunti ya Nairobi Jumapili usiku iliendesha shughuli kubwa ya usafi, shughuli iliyoratibiwa kwa lengo la kuimarisha ukusanyaji na utupaji wa taka jijini. Waziri wa Mazingira Maureen Njeri amedokeza kuwa shughuli hiyo inafanyika sambamba na usafi wa kila siku unaotekelezwa na kikosi cha zaidi ya wanachama 4,000 cha Green Army na inaashiria mwanzo wa mpango mpana wa kuboresha mfumo wa usimamizi wa taka. Njeri akisema kuwa kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa, kaunti inapanga kutumia upya zaidi ya tani 3 za taka zinazokusanywa kila siku kuzalisha mbolea na umeme.
We are grateful to His Excellency the Governor for the support that he's been able to give us, and even just for the support in terms of just trying to ensure that these cleanups happen and that the teams are able to congregate in this manner for us to be able to clean the city. We are in the process of upscaling our waste management solutions and systems for this city. In the coming month or two, we are now going to be onboarding a system, an integrated system for solid waste, which will be seeing where we are going to have material recovery facilities being set up that are going to enhance our circular economy approaches, whereby waste management now will be a thing that is going to be conducted together with the stakeholders, together with members of the public, together with all our partners coming on board to support us in terms of just making sure that all the waste that we generate as a city is collected, is safely transported for recovery, and that all the recovered waste is also repurposed for other purposes. We are looking forward to having this system coming on board because then it is going to enhance our system for waste management in the city in a very big way.
Na naibu kiongozi wa chama cha Jubilee na aliyekuwa waziri wa usalama na elimu Fred Matiang'i amewaomba Wakenya kuitimua serikali ya Rais William Ruto mamlakani katika uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao. Matiang'i aliyezungumza katika kaunti ya Nyandarua alipoungana na wenzake kwenye muungano wa upinzani alisema serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kutoa huduma na kuimarisha uchumi huku sekta muhimu zikiendelea kuzorota katika utendakazi wake na hivyo basi haifai kuongezewa muda.
Kila wakati eti wanataka waongezewe muda. Unajua, ukipewa kazi unaomba uongezewe muda kufanya kitu fulani. Wao tunawaongezea muda kufanya nini? Yaani tunawaongezea muda watoto wetu waendelee kukaa nje ya shule. Tuwaongezee muda tuendelee kuteseka na SHA. Tuwaongezee muda waendelee kuchukua yale mashamba. Wale hatuna akili hatuwezi chukua, wale ambao wanachukua wale wako na akili. Tafadhali hiyo maneno ya kuambiwa tuongezee, waulize tuwaongezee muda kwa nini? Why do you want more time? Ufanye nini? Sababu sasa hakuna kitu unafanya saa hii, tukuongezee muda ufanye nini? Ili tuendelee kuteseka, tuendelee kusumbuka. Wananchi tukae pamoja, sisi ni wamoja.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kukutana na viongozi wa Pwani, baadhi ya wakazi mjini Mombasa wanalalamika kutokana na kutengwa katika nafasi za ajira hususan katika taasisi za umma na miradi ya kitaifa inayoendelea. Wakizungumza mjini Mombasa, wakazi hao wamesema licha ya ahadi za serikali kuhakikisha usawa na ujumuishi wa kikanda, wananchi wa Pwani bado hawajanufaika na fursa muhimu za ajira, huku nafasi hizo zikidaiwa kujaa watu wanaotoka maeneo mengine ya nchi. Malalamiko haya yameibua wito kwa serikali kuu kuchukua hatua za haraka kushughulikia kero hizi, huku wakazi wakitaka sera wazi na utekelezaji wa haki na usawa katika utoaji wa ajira ili kurejesha amani ya wananchi kwa uongozi wa taifa.
Inasikitisha kwamba kila kukitangazwa nafasi za kazi, vijana wetu wana apply, wanajiandikisha, Lakini licha ya kupawa nafasi, hata kuambiwa sorry we could not consider you, pia hawaambii. These things must change. Since politics is about interest, come 2027, we shall use these yardsticks to determine who to vote.
We don't want a fallacy of generalization, kusema tumewapatia kwa mtu mmoja. Hiyo ndio itatufanya na sisi tujue kwamba kulingana na policies twatakikana watoto wetu wachukuliwe. La, wasipochukuliwa wataanza kuiba, wataka maisha, wameoa, watavuta bangi, watakula madawa, wanalaumiwa, wewe ndio wakafanya kazi wapi? Hakuna mashamba hapa.
Kisha kuna nafasi hizi za AGPO ambao ni tenda, Access to Government Procurement Opportunities. Hizi tenda sisi hatuwezi kucompete na jamii tofauti. Kwa sababu gani? Sisi tukifika pale utakuta ni jamii tofauti, ukipeana documents zako ama ukipeana profile yako inaangaliwa, haya, huyu ni fulani wa fulani, ni wale Waswahili wavivu, inawekwa kando. Lakini tukiwa na representation pale ndani ya zile ofisi, nafasi zetu tutazipigania na kazi tutazifanya na tenda tutapata.
Walimu katika kaunti ya Turkana ambao sio wenyeji wa kaunti hiyo wamekashifu muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri nchini KUPPET kwa kutoingilia kati swala la walimu hao kutishiwa maisha wakati ambapo uchaguzi wa wanachama wa muungano huo unatarajiwa kufanyika mwezi huu. Wakizungumza mjini Lodwar, walimu hao wamesema kwamba wamehangaishwa na wahuni huku wakitishiwa kuwa hawapaswi kuwania kiti chochote cha muungano wa KUPPET kwenye kaunti hiyo licha ya katiba kuwapa uhuru wa kuwania kiti chochote. Walimu hao wametaka tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kusimamia uchaguzi wa muungano huo, wakitaka idara ya usalama kuwalinda walimu hao ambao wanatishiwa kila kunapokucha.
Teachers power. Power. Teachers power. Power.
We stand here as teachers of this county who are teaching in various schools in this great county of ours. Number one, there is discrimination, especially in matters when teachers want to representation. When we were submitting our papers, we faced violence from goons just because we don't hail from this county. We are being told that the list has gone forward. So we are asking that an independent body be the one to run those elections, especially IEBC.
It is on record that the KUPPET, Kenya Union Post-Primary for Teachers, it belongs to the teachers. It is the teachers' affairs. We are demanding, and we are not requesting, the change of the dates of the elections to the suitable date that fits the calendar of teachers of Turkana. KUPPET power. Power. KUPPET power.
Power. This office from KUPPET, Turkana, take our dues. Yet they don't want to give us that right to vote or to stand as a leader. If so, then let our dues be taken from our counties, whereby we will go to our counties to claim. Rather than them taking our dues, but they don't want to give us opportunities to stand and show the leadership in us. Another thing that I want to ask these people, if we are so bad to you, why allow us teach your children?
Hapa Turkana walimu wamehujumiwa, especially walimu ambao wanatoka maeneo ya chini. Tarehe ambayo imewekwa ni tarehe ambayo inahujumu haki ya mwalimu. Serikali imeweka tarehe hiyo kwamba ni wakati wa mapumziko, na mwalimu pia kama mwanafunzi anaenda kupumzika. Tunatengeneza mini za shule, mini za nyumbani pia lazima tutengeneze. Kwa hivyo tarehe hiyo lazima ifanye nini? Ibadilishwe. Kitu cha mwisho ni kwamba kuna watu ambao wanahujumu utendakazi wa KUPPET. Sijui kama ni wanasiasa ama ni wananchi wa kawaida, lakini tuachie KUPPET utendakazi wake. Na hapo amani itakuwa itadumu katika maofisi zetu pale mashuleni, tutafanya kazi kwa pamoja.
Kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya wanaoishi nje ya nchi kujisajili kuwa wapiga kura na kushiriki kikamilifu katika kuunda mustakabali wa taifa. Akizungumza katika kanisa la PCEA Baltimore, Maryland nchini Marekani, Kalonzo amesisitiza kuwa muungano wa Azimio bado uko imara na umejikita katika misingi ya kidemokrasia, akibainisha umuhimu wa mapambano ya pamoja kulinda mfumo wa vyama vingi nchini. Kalonzo ameeleza kuwa kulinda uhuru na haki za raia wote kunahitaji umakini na mshikamano, hasa kutoka kwa Wakenya wanaoishi ughaibuni ambao mchango wao katika maendeleo ya taifa ni mkubwa. Kalonzo alikuwa ameandamana na mbunge wa Kathiani Robert Mbui na seneta wa Makueni Dan Maanzo alipokutana na Wakenya wanaoishi Marekani kujadili masuala ya demokrasia, ushiriki wa raia na maslahi ya kitaifa.
Sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia atakuwa anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza mpatie support. Mahakama Kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio Coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake kiumana namna because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA.
Mfanyakazi anayedaiwa kuhusika katika kupotea kwa dola za Marekani 6,600 za mwajiri wake amefikishwa mahakamani Kibera leo Jumatatu. Inadaiwa kuwa mfanyakazi huyo Tume Ibro Abdi alihusika katika kupotea kwa fedha hizo mwaka 2025 eneo la Pangani na amekuwa mafichoni tangu mwezi Oktoba. Mahakama imemwagiza Abdi alipe bondi ya shilingi milioni 1. Sasa tudunde viwanjani. Washikadau wa mchezo wa kandanda katika kaunti ya Mombasa wameunga mkono hatua ya Wizara ya Michezo nchini ya kukarabati uwanja wa Mombasa Municipal ambao umekuwa kwenye hali mbovu. Uga huo haujatumika kwa zaidi ya miaka 15 na wiki jana serikali ilihakikishia washikadau wa michezo kuwa uga huo utakarabatiwa na kukamilika kabla ya mwezi Januari mwaka ujao.
Kwa watu wanarudi bado nini hapo nyumbani town. Bado mamboleza kwa hospitali.
Eh. Mambo ya Swahili, si wajua rais alitoka Mombasa akienda Kwale. Sasa nao wanataka tu wahesabu.
Mombasa ilikuwa ni mji mmoja wa amani kubwa sana, na baada ya kukosa hiyo, vijana wetu wakaingilia mongoka na drugs na wakawa criminals, majority of them, kwa sababu sisi tulipokuwa vijana tulikuwa twataka lini tutachezea stadium. Kwa hivyo when we were 13 15 years tulikuwa na hamu ya kucheza Mombasa Stadium, ndio kaona kuwa sisi wakati wetu majority of us tunajuana through football, na kutokana na hiyo football na kutokana na hii stadium, ndio maana leo sisi wakati wetu wingi katika sisi tulikuwa wachezaji, na katika hizi 15 years I think tumeona pia the impact ya sports. Kwa hivyo si we want to salute the president kuwa amefanya jambo moja Kubwa sana.
Really December itafika tuone stadium imemalizika ili watoto wetu wapate kucheza na ionekane talent yetu. Mnasahau Mombasa kuwa ilikuwa imetoa wachezaji wote wanaochezea Kenya walikuwa wengi wanatoka Mombasa. Marifari wa FIFA wengi walikuwa wanatoka Mombasa. Yote hayo walikuwa wamekufa.
Kuna mihadarati au muguka. Kwa hivyo swala la muguka sasa mimi naomba liwekwe kando, watu wajue kuna stadium, muguka uwekwe kando, talanta zikuzwe hapa.
Na timu za taifa ya Kenya za raga ya wachezaji 7 kila upande, Kenya Shujaa na Kenya Lionesses, zinaendelea kunoa makali yake siku chache kabla ya mashindano ya HSBC ambayo yataandaliwa tarehe 14 hadi 15 ugani Nyayo. Kwa mara ya kwanza mashindano hayo ya HSBC yanaandaliwa humu nchini na timu zote mbili zina matumaini kuwa zitatamba kwenye mashindano hayo. Tiketi za mashindano hayo tayari zimeuzwa zote na timu 6 za wanaume na 6 za akina dada zitashiriki.
Ball inches closer and closer to the try line. Referee award. The open side is Snyder. Snyder kicks and chases behind. And
Manchester City ilipunguza matumaini ya Arsenal ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini.
Coming to you in 3, 2.
Looking back, I was a serious workaholic. I'd be working all the time. Come in very early, leave probably the following day. Working so hard within the TV industry, I wanted that to be the place where I could prove myself. I literally nearly killed myself working.
Workaholism is a compulsion to work excessively hard and long hours.
I'm Dumi, I'm 20, and I almost wrecked my life trying to work, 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 and work until I just couldn't anymore.
Workaholism is not yet recognized as a medical condition, but psychologists say the symptoms are much like those of someone addicted to gambling or substances.
In high school, I didn't fit into all the cool groups. I finally went into modeling, going to commercials, and I saw a director on set. As soon as I saw him, I was just like, that's where I want to be. That's what I want to do. That was where all the top people were. When I started my internship, I knew that this is an opportunity that I can't let go of. I got to meet presenters, celebrities, and you meet designers, you meet all these cool people. And that was what made me want to work harder.
Workaholics.
Wanasema kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi mwisho. Mtazamaji, kwa namna hiyo sasa ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio ya awamu hii ya saa 7. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukrani kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Ninaondoka, lakini usiende mbali, tutapatana mwendo wa saa 1 jioni kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Lakini kabla ya hapo, saa 10 jioni ya leo tutakuwa tukirejelea makala yetu ya jana usiku, ambapo mwandishi wetu wa habari Samira Mohamed alifanya ufichuzi wa miujiza ya Nabii David Owuor. Iwapo ulikosa jana, leo usikose, manake ukikosa basi utahadithiwa. Kwa heri kwa sasa.